Yes, nasema hivyo. Majina yangu ni Rev Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi ni mchungaji katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry iliyo hapa Mwihoko Ward. Mwihoko Ward ni ukiwa Githurai, pale Kasmart nje pale. Kuna gari zinabebaga hapo 17 sita, 7 sita, 8 sita. Kuna gari hizo dogo zinabebaga hapo Kasmart ya 45 nje. Unaweza ona hapo gari imeandikwa Dagama 2 stage, Dagama 2, Dagama 2. Hiyo gari inakuleta hadi Dagama 2 stage, na ukifika stage already umefika kanisani, already umeshafika kanisani, na tunashukuru Mungu sababu ya umbali tumetoka na hapo tumefika. Shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry haswa hapa center linakuwaga na maibada tofauti, maibada tofauti. Kama Monday mchungaji kutoka saa 4 hapo saa 5 mpaka saa 9 huwa pale. Nakuwaga pale na makusudi ya kusikiliza wale watu ambao wanahitajiki kusikilizwa. Hii dunia sio watu wote huhitaji maombi ndio maisha ibadilike ama shida iondoke ama mtu ama apone. Juu kuna magonjwa ya roho, mwili na mafikira ingine hitajiki maombi, sio mambo yote maombi maombi. Hata kuna huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa pale Yohana 9 mstari wa kwanza pale. Alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, na maandiko inasema Yesu alipotoka bali akamkuta. Watu waliulizana tu maswali chache pale. Ni yeye alifanya dhambi ndiye awe hivyo ama ni wazazi wake? Maandiko inasema ya kwamba Yesu akasema hakuna mwenye alifanya dhambi, ako hivyo ndio jina la Mungu siku moja liweze kuinuliwa. Yesu alitema mate chini, na alipotema mate chini akafanya hiyo matope kiasi na akapaka kipofu macho na akamwambia aende akaoge Siloamu. Na alipoenda akaoga, mambo yake ikawa mazuri na ikawa mema zaidi. Kuna mambo hii dunia huwa haihitaji maombi mingi. Kuna mambo hii dunia huwa haihitaji kujifunga kwingi, kula na kunywa. Huwaga haihitaji ati uende sana ukamtafute Mungu, bali huwaga tu inahitaji mambo tu, maongeo madogo, ama action kidogo sana, ama action fulani kwa Mungu. Kuna action fulani. Wewe kumbuka Petro kuna wakati Yesu alimwambia ya kwamba we lazima nikutawadhe miguu ama lazima nikuoshe miguu. Petro aliambiwa hiyo maneno. Yohana 13, mambo hiyo iko pale. Yohana 13. Petro aliambiwa mi lazima nikuoshe miguu, na akaambiwa na Yesu mwenyewe, sababu ni mzee na aliweza kukataa kwa muda, na akasema unitawadhe miguu mimi, unitawadhe miguu mimi. Anaona ni jambo tu dogo, sababu si ni kuoshwa tu miguu. Imagine wewe mzee ama wewe mama ukiwa nyumbani kwako ama ukiwa maishani, mtu akwambia kuoshe miguu, na yeye ni mtu mzima, unachukuaga maji unaoga na unaendelea na maisha. Petro aliambiwa na Yesu, lazima nikutawadhe miguu. Petro akasema ai, huwezi. Alikataa kwa muda, na maneno nasema ya kwamba finally kuna mahali Yesu alifika akamwambia, kama hutanitawadha miguu, okay, kama sitakutawadha miguu mimi hauko mwanafunzi wangu tena, hautabaki kuwa mwanafunzi wangu tena. Yesu alisema ile maneno. Kwa nini anasema yale? Yeye aliona hii ibada ni muhimu kwa Wakristiano na aliona hii ibada ni muhimu kwa Petro, na akajua ya kwamba Petro sababu ni mtumishi wake, hata akimwacha atamwacha akiwa amewekelea kanisa juu yake. Juu kuna hiyo maneno Petro aliambiwa na Yesu ya kwamba mimi kama Mungu ama Yesu Kristo nitakapoenda kwa baba yangu, finally nitatuma Roho, na juu yako Petro kutakuwa na kanisa yenye haitatingizika, milango ya kuzimu haitaiweza. Nataka uone hiyo ni maneno machache Petro anaongeleshwa na Yesu Kristo, na kuna mahali ifika akasema haswa mambo na kuoshwa miguu ya kwamba asiweze okay, ati hatakuwa tu msafi kwa miguu atakapooshwa, bali atakuwa msafi mwili mzima. Si unaona hiyo ni jambo kuoshwa miguu. Na mimi sisemi kuoshwa spiritually. Watu wa Mungu hapa mnielewe, sio kuoshwa spiritually. Kuna watu wanatafsirigi mambo ingine na njia yao wao wenyewe. Kuoshwa miguu ni mahali mpaka towelo ilichukuliwa, tawelo ilichukuliwa.
Na it is good to read some of those words tonight, ama hii asubuhi. Ni njema kusoma neno kama hilo, ndio watu wa Mungu waelewe hapa Kenya tuko bila Yesu, bila maibada, bila kujua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, bila kuingia kanisa Mungu anaongea, utateseka mafikira na utaraumu wengi sana, sababu dunia hii hahitaji tulaumiane, haihitaji tutete sana. Utakapoteta utaharibiwa zaidi. Mungu hatakagi mtu anateta, Mungu anatakaga uombe, kwa sababu ukiteta na unungunike sana, utatumiwa nyoka atakukula na kutakuwa na shida kubwa. Pale Yohana 13, Yohana 13 inaongereza wa Kenya sahi, inaongereza wa Kenya sahi, ndio ile mashida iko Kenya na mauzito ya hapa na pale. Muelewe ya kwamba Mungu anahitaji tuombe tulivyoomba hata tukiwa na hii serikali tuko nayo. Tuliomba tukiwa na hii serikali tuko nayo, na tunahitajika kuomba. Mi nataka nikufunze kuomba ni kwa muhimu kama mtu wa Mungu, na maibada ni ya muhimu. Sasa hii kuna watu wagonjwa roho, mwili na mafikira, wako hospitali wamelala, wako manyumbani wameshindwa, hata hawakuli hiyo kidogo iko. Wako mwisho na mambo ya hapa na pale. Nataka nikuulize swali moja kama Mkenya. Nao hao ambao ni wagonjwa roho, mwili na mafikira, hata hii serikali tukiichagua, walikuwa bado wengine wagonjwa. Kuna watu wanagonjekaga miaka mingi, miaka mingi kabisa, na hao watu wanahitaji nini? Wako makanisani, wako manyumbani, wengine hata wamelemewa na kwenda church, wengine wako kona tofauti wakiwa wagonjwa, hata wengine wako ng'ambo wakitibiwa. Nataka niwaambie kama Wakenya ya kwamba mahali tumefika tunahitaji mtu ajiulize, yeye individually na Mungu anapelekana namna gani? We individually na boma yako mnapelekana na Mungu namna gani? Wewe na biashara yako unaweza kuwa pale hata biashara yako kuinulia fungu la kumi ni shida. Unaweza kuwa pale boma yako hata kuiombea ni shida. Unaweza kuwa pale maisha ya watoto wako hata ushughulikii, mafirstborn wako washughulikii, maisha yako ushughulikii. Wewe uende church ukaombe Mungu angalau hata kama angalau nchi yetu hata ikija kubadilika, sababu inakuja kubadilika. Nikwambia watu wa Mungu walinungunika, watu wa Israeli walinungunikia Musa, na kukawa waliponungunika wakanungunika wakanungunika. Mungu Musa akaomba sana na Mungu akamwambia, chukua kijiti na uongeze kwa maji. Maji ya Mara yakawa matamu na yakakunywika. Nataka kusema namna gani? Vizuri kuomba, kujijua na kujielewa kama Wakenya ya kwamba kuomba ni kwa muhimu. Hebu nisome hii Yohana 13 verse 4 inasema, aliondoka chakulani. Hebu niwaulize Wakenya, ni wakati mwingine, ni wakati gani wewe unaondoka chakulani? Wewe Mkenya, wewe mzee, wewe mama, wewe fulani, ni wakati mwingine, ni wakati mgani wewe unaondokaga chakulani? Wakenya hapo tumefika kwa mitandao, ninawaona kwa YouTube, Facebook, everywhere. Unajua kuna watu saa hii kazi yao ni kuandamana na wanasiasa fulani, kazi yao ni kuandamana na kiongozi wa nchi. Na niwaambie ya kwamba ni vizuri kupewa maripoti yote, lakini mwenye anakupea finally anakusaidia na nini? Ni wakati mgani yeye hu take time tunaona kwa hiyo mitandao yake akiomba Mungu? Na mimi sina ubaya na mtu, lakini ni maongeo itabadilisha okay, maongeo wakati mwingine itafika mahali na kunungunika kwa watu kutafika mahali miujiza itendeke. Lakini uelewe hata kama walinungunikia Musa, walimunungunikia ni pale Exodus 15:22 teremuka 15:22 kiteremuka. Walienda safari ya siku 3 wasione maji. Mahali walikuta maji wakakuta ni machungu, wakanungunikia Musa sana. Yesu walinungunika pale, angalia, walinungunika pale. Waliponungunika wakanungunikia Musa. Musa aliponungunikiwa, yeye kuna mahali fika akalilia Mungu. Hapo wale watu walitaka hata kurudi Misri. Na Kenya hatutarudi Misri. Hiyo ni kitu nimekataa kabisa kama Reverend Njoroge. Kenya hatutarudi Misri.
Hatutarudi Misri. Kenya itapelekwa na Mungu venyewe mwenyewe anataka. Tukiona ni kubaya, ni kazi yetu kuomba. Tukiona ni kubaya, na nitarudia tena, ni kazi ya Wakenya kuomba. Kuna mahali Mungu ametoa nchi yetu ya Kenya na ni gumu sana kurudi pale. Mpende msipende. Hii nchi kuna watu wanaongea sana, kuna watu wananungunika sana na wanateta, lakini pia kuna wengine wanaomba wakiwa sirini. Wanaondokea chakula wakati mmoja na mwingine. Hata Esteri aliondokea chakula pamoja na Mordekai. Wakaondokea chakula siku tatu wasije bila kula na kunywa, waliondokea chakula. Na sasa kuna watu wamekuwa hawakuli na hawakunywi, mmoja ama wawili pale. Na ngoja nikuambie, nchi yetu iko mikononi miema ya Jehova. Hii nchi sio ya binadamu fulani ama nani, hii nchi ni ya Mungu na inahitaji maombi na inahitaji kushikiliwa. Tunapoona ni kubaya, wakati mwingine tunaomba, tunaondokea chakula. We Mkenya, we mwenye unafuata mambo ya hapa na pale, ndio tu waletee watu wasikie na wajisikie ni kama wametiwa nguvu. Ni wakati mgani unatekigi wakati wa kuomba? Ni wakati mgani unaamuanga utaombea nchi ya Kenya? Ni wakati mgani unaombaga ujue ukweli wa mambo Kenya? Unajua ukweli wa mambo ni kusema we Mungu akuambie kwa nini Kenya iko hivi, kwa nini kunaenda hivi. We ukiamua kufuata watu utaumia roho, utatusi mpaka utusi mfalme. Na ukitusi mfalme ambaye amechaguliwa, kutusi mfalme, ngoja nikwambie, utatusiana na utaongea mabaya, lakini kesho itakuja utakuta ya kwamba kile kitu ulilaani hata wewe ukipati. Sasa hii tunafaa kuombea nchi, tunafaa kuomba Mungu mwenye nchi. Mungu ndiye mwenye nchi. Viongozi hutawala miaka 5, 10, alafu wanaondokea. Nchi ni ya Mungu na hata kukufa, watu hukufa na wanaondokea. Hata tuna viongozi kama hapa Kenya, tuna marais ambao tumewahi kuwa na wao. Tulikuwa na Nyayo, Nyayo tulikuwa na yeye Moi mwenyewe president huyo. Tulikuwa na nani mwingine akaja, okay, tulianzia na Kenyatta, tukakuja Moi, tukakuja Kibaki, akakuja Uhuru, sasa tuko na Ruto. Na William Samoei Ruto, hao wa president wote ambao tunawapenda. Hapo lazima upende watu na ushukuru sababu ya ule muda ulikuwa na wao. Na on top of that, mtu akichaguliwa kuwa rais wa Kenya, ni vizuri kuelewa ya kwamba alichaguliwa kupitia maombi na kupitia watu. Nao watu waliweza kumchagua, hata kuomba waliweza kuomba. Nataka kusema namna gani ninapoenda kusoma hii neno ni ya kwamba pale hiyo Yohana 13 verse 4 aliondoka chakulani Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe aliondoka chakulani. Wewe ukiwa Mkenya umeokoka wewe kama Mkenya, ama finally after hii mashida na mambo ya ulimwenguni hii, sababu hakuna wakati hii dunia itakosa mashida hapa na pale. Hata economy itengenezwa, sababu inajua inatengenezwa. Economy inatengenezwa. Mimi najua hivyo kama mnabii. I'm a prophet of God. Mimi najua ya kwamba kuna mambo Mungu anafanyia sirini, na ni kazi yetu tuombe, sababu kunungunika kutafanya mambo izidi kuwa mabaya. Wakenya wetu tukiamua kunungunika kunungunika na kutusiana, nothing will change. Ni sababu Musa waliponungunika, yeye alitake time ya kuomba Mungu wake, na Mungu akamuonyesha venye atafanya. Mungu huo ni Musa mwenyewe, na alikuwa anaongea na Mungu. Mfalme hapa Kenya kwetu tunahitaji kumuombea Mungu. Mungu amuguze, ajue yenye ni ya kufanya inafaa kufanywa na venye anafaa kuelekeza nchi tukiwa tunazidi kuendelea. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kuomba, wakati mwingine kuacha chakula tunaomba na ndiposa Mungu aonekane. Mordekai walipoomba ni kweli nchi yao ilibadilika. Maandiko inasema ilibadilika. Na mimi najua sasa kuna watu wamekuwa wakiomba na kuna mambo itakuja kubadilika hivi karibuni. Kuna mambo itabadilika na itabadilika maishani mwa individual. Wakenya tujue na tuelewe ya kwamba hii Kenya kuna watu mpaka wako na laana ndani yao. Hii Kenya kuna watu wako na laana ndani yao. Na ngoja nikuambie kuna mambo huwezi fanikiwa ndani yake ukiwa na laana. Hata uongozi unaweza kataa wewe ukiwa na laana. Na mimi nataka niwaambie hata 2027. Ngoja nikuambie, mambo ya nchi ya Kenya ama mambo na uongozi wa nchi ya Kenya, haswa huko higher level, hizo viti vya juu vya president huko juu, huko juu. Hiyo ni viti ambavyo ukiwa na laana, hata hizi za chini ukiwa na laana, ukiwa na laana fulani, na hata ubakiwe ama ushikiliwe ama nyuma yako kuwe mtu ako na laana. Utakataliwa tu na mbingu, utakataliwa tu, utakataliwa tu na mbingu. Laana ni mbaya, mtu wa Mungu. Kama unajua kuna laana unakuwaga nayo, ni wakati wao kuishughulikia kwanza. Hii ni wakati wao kuishughulikia, otherwise bila kuishughulikia utaumia tu, utaishi kuumia. Na manabii ni manabii wake, manabii wako, na wataishi kuongea ukweli, na Mungu ataishi kunena. Nasema namna gani kama Wakenya? Ni wakati wako kama Mkenya ujiulize. Kuna wakati wewe unaondokaga chakulani, kuna wakati wewe unajinyimanga wakati mwingine, kuna wakati wewe unasemaga nitajitenga niwe na Mungu, nisikie mbingu linasema namna gani. Kuna wakati kama huo utafika kwako, ni sababu nchi itakuja kuwa njema wakati moja, na kutoka hii na kuendelea. Nimesema kuna watu wamekuwa kwa maombi na sasa wako pia kwa maombi na wameondokea chakula kwa muda, na wanajua ya kwamba Mungu wao ni Mungu na anaweza mambo yote. Kwa hivyo niwaambie ya kwamba kama Wakenya na ulimwengu na haswa Wakenya ambao tunawapenda, wakati mwingine ondokea ile mambo unaona kama inafaa, ndio uwe na wakati na Mungu, ndio badala ya kuteta usikie venye Mungu anasema na maisha yako na boma yako itabadilika. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Eni listen here, amani nasema pale hivyo iwaja Simon Petro huyo akamwambia Bwana, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Nataka kusema namna gani? Huyo ni Yesu mwenyewe anamwambia Petro, lazima nikutawadhe miguu. Naye Petro anasema ni unitawadhe miguu mimi? Na Yesu anamwambia nifanyalo sasa hujui, lakini utalifahamu baadaye. Na hivyo ni kusema ya kwamba katika hii dunia tuko hatuwezi ishi bila maibada, hatuwezi ishi bila maibada. Na nyumba ya Mungu niwaambie kama Wakenya, nyumba ya Mungu ama kanisani yoyote hainaga maibada inaendeleaga ndani. Watu wasagwi miguu, hakuna kula meza ya Bwana watu wakiwa wameokoka. Shida ya watu wengine ni kula meza ya Bwana ama kushiriki maibada wakiwa hawajaokoka. Ile ibada inakubalishagwa tu mtu afanyiwe kanisani ni kuhubiriwa, na kuna maibada okay, kuhubiriwa kuko, lakini kuna ibada yenye haswa hufanyiwa mtu na hajaokoka, ile ibada ya kupakwa mafuta. Ibada ya kupakwa mafuta, ukiombea mtu akiwa na shida alafu mpake mafuta, shida huondoka. Misri, Musa akaambiwa chinja kondoo ya mwaka moja na uende ukipaka milango ya Wanaisraeli, uende ukipaka milango huko, uende ukipaka milango na alipokuwa akipaka milango hakupewa condition, aliambiwa aende akipaka milango ile damu ya kondoo, na kifo ikija itaona ile boma. Hata kama kuna ule Mwisraeli alijitokeza kupakwa milango, kupakwa damu mlango, huo Mwisraeli hakupata shida. Ama kulikuwa na ya kwamba Mwisraeli mtu yote ambaye ako kule Misri na ataweza kukubali mlango yako ipakwe damu, hatapata shida. Ni kumaanisha mafuta tunapakaka kila mtu, kila mtu ukimwombea shida ako nayo, mauovu ako nayo, ukimpaka mafuta anawezaga kubakia kuwa mtu akiombewa na imani, akiombewa na imani. Hiyo ni Yakobo 5:13. Ukipata shida omba, au ukipata mazuri shukuru na uimbe zaburi. Lakini mambo ikizidi, ukiwa huwezi, ita wazee wa kanisa wakuombee kwa imani, ombi la imani, alafu upakwe mafuta, utaweza kuokolewa na kusimama tena. Kwa hivyo makanisani katika nchi yetu ya Kenya bila maibada haitawezekana. Tunahitaji maibada, tunahitaji kuomba. Wale wagonjwa waombee wapone, waende kanisa ambazo Mungu anaongea, waombee wapone, nao watakuwa na maisha mema, nao watakuwa pia na maisha mazuri. Na maandiko inasema pale ya kwamba okay, Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Huna shirika nami. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Yani wele, okay, hebu nirudie hiyo verse 10, hiyo verse 10 tena. Yohana 13 verse 10 irudie. Yesu kamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mtakuwa safi, lakini si nyote. Nyote ni kusema Judas yako pale na unafiki wake hangepona. Wanafiki hawaponagi, hawaendagi mbali. Hata kanisani manafiki hawaendagi mbali. Wanafiki ni wale watu wako na unafiki ndani yao, hawaendagi mbali. Na sasa niseme hivi kama Wakenya, kunungunika wakati mwingine hakusaidiagi sana, na bidiki maibada inuliwe maishani mwa mtu, maishani mwa mgonjwa, maishani mwa biashara mbaya, maishani mwa Kenya iko na kama venye Kenya yetu ina, yes, Kenya yetu venye inaendelea, kuna shida tunaona na kuna maugumu tunaona, lakini tunahitaji kuomba na kuinua maibada. Na maesteri waliomba na Mordekai na maneno nasema mambo ikabadilika. Hata saa hii Kenya yetu kuna watu wanaiombea, na hatuwezi enda mbali kama mambo haijabadilika. Hatuwezi enda mbali. There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni mweza wote, na kuna nyesha. Mbarikiwe sana wa Kenya, kuna nyesha. Mvua ni ya baraka, ni tunaomba kote inyeshe ya baraka, na Mungu abariki nchi yetu ya Kenya, tupate chakula na tupate mazuri zaidi, sababu chakula ni jema na inakuwaga katika mashamba ama tunaitoa katika mashamba, na Mungu azidi kubariki nchi yetu ya Kenya. Nataka kusema namna gani nikienda kumalizia? Nchi yetu bila maibada hatutaweza. Musa mwenyewe ni ibada ya lino, aliambiwa chukua mti, ongeza kwa maji na yakawa matamu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukizoea kunungunika sana kwa boma yako, kwa maisha yako, uizoea kunungunika, kunungunika, na kutusiana, hakuna kitu tutabadilisha kwako. Tunaona watu wengi ambao hutusiana hata kwa mitandao hawakuwagi na utukufu wa Mungu. Hata wenye hunungunika, wenye hutusiana mpaka wanatusi rais, hao watu wenye ambao hutusiana na wanatusi wakubwa ambao wako wakubwa kwa authority, kuwatusi. Unajua nimesema hivi, ukiona kuna shida omba. Ukiona kuna shida omba. Otherwise ukinungunika kuna pengo huwaga inabaki ya maombi. Ukiwa mtu wa kunungunika kuna pengo huwaga inabaki ya maombi. Na kanisa lazima tujitume kwa kuomba. Huu sio wakati wa kuongea sana na kuanza kulaaniana sisi wenyewe ama kulaani fulani. Huu ni wakati wa mchungaji aliye ndani ya roho kuomba kabisa, kuomba kabisa, sababu walinungunika wale watu, wale wana wa Israeli, lakini walikuwa na kiongozi Musa. Wewe ukiwa mchungaji, kazi yako ni kuomba na kuambia, sababu tukiomba hakuna jambo linaweza shida Mungu. Sasa tukianza kusema mambo mengi, kulaumiana, kulaaniana, wakati mwingine inaleta shida, ni sababu Jehova ndiye ako na jawabu ya maisha yetu, jawabu ya maisha ya Wakenya, jawabu ya nchi ni Mungu ako nayo. Kwa hivyo tunahitaji kuomba. Wakati wa Musa kuliharibika, wakanungunika, lakini Musa aliweza kuomba kukabadilika. Esther waliomba na nchi yao ikabadilika. Hata kama kuna amri ilikuwa imetolewa na pete ikapeanwa na Hamani akajisikia kama ako na nguvu yake. Mali nasema ni maombi ilikuja kusaidia watu wa Mungu wakati wa kina Mordekai na Esteri. Hata sisi wenyewe hatutasaidiwa na mtu dunia hii. Tukiweka tumainio yetu kwa mtu sana, kutakuwa na laana fulani. Tumwamini Mungu, tumuogope, tuombe na tuweze kushikilia nchi yetu na maombi na maibada pia, na tuweze kujua hivyo, na tukijua hivyo ni ya kwamba tunaweza kuokoa nchi yetu. Na nimekuambia haiendi mbali bila kutulia na bila kuwa na wema na bila watu kufurahia. So ni wewe uombe, ni sababu wakati mwingine ukinungunika utatumiwa nyoka na nyoka itakukula. Ukinungunika sana utatumiwa nyoka na nyoka itakukula. Kwa hivyo mimi naomba mbarikiwe kama Wakenya, mimi naomba mzidi kuinuliwa na mjue ya kwamba hivi karibuni tukizidi kuomba, nimekuambia kuna watu wamekuwa kwa maombi na hivi karibuni mambo itakuja kubadilika. Najua kwamba kuna wazee, kuna makanisa, kuna watumishi wamekuwa katika hali ya maombi na wamemuomba Jehova, na najua ya kwamba kuna Mungu anakuja kuleta jawabu kutoka siku ya leo, na atakuja kufanya mambo ikuwe mema na atakuja kufanya mambo ikuwe mazuri. Kwa hivyo najua kuna watu wameomba kama Esteri na Mordekai na kutabadilika sababu ya Mungu.
Kutabadilika sababu ya Mungu, sababu ni Mungu anafanya kubadilika. Wewe ambao umegojeka, kutakuja kubadilika. Wewe ambao biashara yako iko chini, kutakuja kubadilika. Wewe ambao unasikia kwamba uko mwisho na mambo hapa na pale, hata na maugonjwa, kuna Mungu ambaye anaweza kuponya na maji yawe matamu na maji yawe mazuri. Musa aliinua kijiti akashika kijiti akaongeza kwa maji na akawa matamu. Hata hiyo maji unasikia ni matamu ama ni machungu, hiyo maji unasikia haikunywiki, nchi yetu tunasikia haikaliki. Mimi najua ya kwamba dakika ya mwisho Mungu ako na jawabu. Watu wameomba, na tunapozidi kuendelea ni ya kwamba kuna jawabu Mungu ataachilia, na atakapoiachilia tutafurahia na tutaweza kumshukuru. Nanyi wa Kenya mjihadhari kunungunikaga. Hiyo maandiko uende usome kitabu ya usome Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza I think ni 10:9. Ni Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 9 inasema, wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na muharabu, wakaharibiwa na nyoka. Ukimnungunikia Mungu, umjaribu, Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na muharabu. Ukizidi kumjaribu Bwana, ukizidi kuongea mambo mbele yake haifai sana. Kumjaribu kutakuwa na shida. Wewe fanya kazi ya Mungu, wewe omba, wewe inua maibada, ndio sababu usipatane na nyoka. Pale 10 inasema wala msinugunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na muharabu. Ukinungunika sana hata kwa mitandao, utusiane, uongee vibaya, finally wewe ndiye maisha yako itaharibika, sababu utatusi mpaka wenye wako na higher authority than you. Rais muombee, sababu huwezi muguza mahali yako, huwezi mfikia na mwili, si umuombee tu. Watu wengine hii Kenya wamebarikiwa na Mungu na wameinuliwa, si waombee tu, sababu ukinungunika utatumiwa muharabu, atakuharibu. Na pia ukizidi kumjaribu Bwana na kuona kama hakufanya venye anafaa kufanya wakati alifanya next last year, utajua ya kwamba yeye ni Mungu na anaweza tumia yeye nyoka kwa maisha yako. Nyoka itumwe, nyoka kama sasa nchi yetu ya Kenya hii, Kenya ikosa watu wanaomba ni shida kubwa, sababu watu wengine wanajua kuteta, wanajua kutusiana na wanajua kuongea pia vibaya. Hiyo mambo yote mabaya tunapoongea, tunapotusiana na kunungunika inaletanga mashida. Tunafaa tuwe waombaji, tujue ya kwamba yote inawezekana sababu ya Jehova. Boma yako itaendelea sababu ya Mungu. Kazi yako, ukulima wako, chochote unafanyaga, kanisa hiyo itazidi kuendelea sababu ya Mungu, sio sababu ya binadamu na njia yoyote ile unayoweza kufikiria. Binadamu ako na pati yake, lakini pia Mungu ako na pati yake. Pati ya watu ni tukosa kunungunika, tuache kutukanana na tukae kama Mungu, tuweze kuombea nchi yetu na yale mambo mengine yaweze kubadilika. Mbarikiwe sana wa Kenya. Mshinde salama leo Wednesday, mchana mzima mshinde na Mungu awainue katika biashara, nanyi muweze kujiinulia maibada. Mungu wetu ni Mungu wa maibada. Na unapoinua ibada kanisani, inua sababu ya Mungu, usiinue sababu ya pasta. We hapa Kenya mnainua, kuna watu inua maibada sababu ya pasta. Usiinue sababu ya pasta. Pasta, inua sababu ya Mungu. Toa mali sababu ya Mungu. Toa pesa yako kanisani sababu ya Mungu. Toa sadaka, toa shukrani sababu ya Mungu na yale, kwa sababu ya yale mambo ya Mungu amekutendea. Na ukifanya hivyo utazidi kuinuliwa na kupewa sifa. Ni sababu maibada lazima itakuwa, na masadaka lazima itakuwa, maseeds lazima itakuwa, masacrifices, hiyo mambo yote lazima itakuwa. Sababu hiyo ni Mwanzo 8:22 inasema wakati wote dunia itadumu. Ni ya kwamba wakati wa kuvuna na kupanda na kuvuna hautakosa. Kwa hivyo ubarikiwe sana, mtendee mambo mema mnapojua hivyo na mnapotekeleza majukumu yenu katika ulimwengu wa roho. In the name of Jesus I pray and I believe. Mbarikiwe sana, mtendee mambo mema na mzidi kuinuliwa. Nashukuru Mungu sababu yenu. Asante, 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 asante.